Yaani bosi, yaani usijali. Kitu kinachokwenda kukiona huko ni kitu tofauti na kile, tofauti na kile.
Au sio? Yaani nikipata nyumba kama hii na gate nini mwanangu ndio ingekuwa vizuri.
Nyumba hiyo huiwezi bosi.
Sababu gani?
Kwa hela yako
Nyumba kama hii siku za mimi siweze.
Paka Makonda huyo. Unajua shilingi ngapi?
Yaani ndugu yake chongo.
Huyu nyumba hii kapaka Makonda. Kuna nyumba nataka nikupeleke bonge la nyumba.
Au sio?
Yaani hiyo nyumba
Mimi nakuamini ndio maana nikakabidhiwa wewe, najua nakuamini.
hiyo nyumba inakuwa na matairi. Ikiwa inanyesha mvua sana ikijaa. Nyumba sasa sehemu pakija panama.
Twende nikapaone, acha maneno mengi mwanangu, twende nikapaone hiyo nyumba yenyewe kama.
Panama. Wewe mimi utanikubali tu. Twende.
Hapo swali lingine lipoje?
Mama mwenye nyumba kwanza ni mstaarabu sana.
Anakaa pale pale akai.
Anakaa pale lakini hana yale mambo ya Kiswahili sana. Yaani kwa kifupi mzungu hatari yani. Yupo kama hayupo.
Ndio mwenye nyumba anakaa hapo hapo mwanangu, mambo yanakuwa mengi.
Hayo mambo mengi.
Basi kwa twende.
Hapo unajua nini nakwambia?
Twende tukapaone.
Choo kipo juu, yaani choo kipo choo sio ndani.
Choo kiko ndani.
Choo chake kipo juu kwenye bati. Unaenda na lift. Na kuna nyumba kali. Mama mwenye nyumba mzuri na mzungu.
Au sio? Nyumba yenyewe ndio hii.
Mama. Si yupo.
Mzee mwenzangu kwa kuipanga.
Bwana, hii nyumba aliwahi kupanga Jason Derulo. Hii nyumba.
Ah, basi hapa.
Amini, amewahi kupanga Jason Derulo ndani.
Basi sio shida kwa sababu ushanionyesha nimeshapaelewa.
Vipi tena nawe ushaanza mikelele sasa hivi?
Mama.
Sasa hizi.
Salama vipi ya?
Ah, salama kabisa.
Mama za saizi.
Salama vipi ya?
Salama kabisa. Sasa mama, kijana wako sasa nimekuja kumleta mteja hapa.
Eh. Mhm.
Huyu jamaa anataka kupanga, alitaka kupanga kwenye nyumba ile aliyokuwa amepanga Tunech.
Mhm.
Ile ya Lil Wayne ile kule juu.
Eh.
Nikamwambia ile achana nayo, sasa hivi amepanga Makonda.
Eh.
Twende huku chini, alikuwa nyumba alipanga Jason Derulo.
Mhm.
Ndio nimemleta.
Kweli nyumba yenyewe ndio hii. Mama ndio vyumba viko ndani huko.
Yaani mwanangu hapa vyumba utake wewe tu. Cha mwisho hakina mpangaji. Na ikisha mwenzie pia hakina mpangaji.
Na nilimwambia.
Kwa hiyo hapa utake wewe tu.
Maji hapo.
Maji hapo, tunaona tenki nyuma kule, wewe hajakwambia mwenzio.
Choo.
Yapo sana na nimemwambia wewe, sijakwambia wewe. Nikakwambia ile nyumba kina Makonda ile aliyopanga Makonda kidogo na matatizo matatizo kidogo.
Yaani hapa umesikia mwanangu?
Okay.
Yaani hapa kikubwa tu wewe mwenyewe.
Kuna kwamba kidogo tuongee pembeni.
Sasa kidogo sawa.
Fanya mama.
Haya, haina.
Sasa muongee pembeni vipi?
Baba wewe nini wewe umenileta hapa mimi nije kupanga?
Ndio, na mimi inabidi nihusike.
Ndio tulie basi. Usihusike ni wewe ndo mama mwenye nyumba. Wewe ndo mama mwenye nyumba.
Ah.
Tulia. Mama njoo tuongee pembeni kidogo. Unaenda wapi sasa mzee mwenzangu unaenda wapi?
Mimi dalali lakini unajua unasahau.
Lakini si umenileta hapa. Au niamini au?
Ndio.
Ah, tulia pembeni.
Nakuamini. Sasa mama, aminia mama.
Haya.
Nakukubali jembe langu. Uniangushagi. Hujawahi kuniangusha mama. Si unakumbuka nilikuletea nani Jason Derulo mu? Maliza mama.
Sasa mama, unajua nyumba kiukweli sijaelewa sana. Sawa. Kwa mwenyewe unaona mazingira ya kwangu mimi na kukaa hapa tofauti kabisa.
Tofauti vipi?
Mimi nataka nikae nyumba kidogo ina hazi hazi, natakiwa
Sasa wewe unaona nyumba hii haina hadhi.
nipige chupa.
Kaka Diamond Platnumz.
Eh?
Kama katoka Diamond Platnumz una
Labda kipindi kile kwa Tandale sio sasa hizi. Sasa hapa unajua mazingira kidogo unajua natakiwa nipige chupi nini afu ndani naona kama hivi.
Shopping.
Chupi hauelewi mama, ula ukuta kidogo nimebadilisha badilisha rangi nini chumba chenyewe unaona hapo chini malu nini si unajua kidogo hata nyumba ina hazi hazi.
Shopping.
Sasa hapa kwa miezi 6 inakuwa shilingi ngapi labda?
Sasa hapo mama, hapo inabidi kidogo yani.
Kwa sababu kila mwezi na
Baba nini? Mbona unaingilia ingilia, tulia pembeni.
Naongea.
Ah, wewe si umenileta mimi hapa niongea na mwenye nyumba. Sawa, 600,000. Sasa 600,000 ukiangalia malumalu pa lazima ninunue box kama tatu. Za mbili.
sasa wewe nyumba au mpangaji?
Ah, mimi mpangaji, lakini nyumba yenyewe naona hazi kidogo.
Ehe.
Jua dalali naye aliponiambia na dalali aliniambia kitu tofauti kwamba nyumba ina malumalu nini nini, ndio maana nikaipenda. Sawa.
Sasa wewe nyumba umeipenda au vipi?
Nyumba nimeipenda.
Eh.
Lakini kama nilivyokuambia malumalu nini nini, kwa ukipiga hapo bajeti haraka haraka kama 400,000.
Sasa nikwambie sasa eh. Mimi nipe hela yangu hiyo nilokuambia ya kodi, sawa eh?
Hiyo 600,000.
Eh, 600,000.
Haiwezekani mama.
Alafu
Mama haiwezekani 600,000, mimi nitakupa 200,000. Nikikupa 200,000, hiyo nyingine mimi sinafanya marekebisho, nyumba si ya kwako, mimi si nitahama.
sasa hata kama utaama.
Twende kwanza ndani kwa sababu hapa nimeishia nje tu.
Nyumba iko safi.
Baba wewe haikuhusu, wewe umenileta mimi hapa nije kupanga, mbona unataka kuongea mambo mengi?
Mama.
Mama nini, tulia. Unaenda wapi sasa na wewe?
Si tunaenda kukuonyesha kuna sehemu kuna maji. Lakini mama, unavyomjua mimi mama huyo lazima atakata.
Kiukweli nyumba nimeelewa.
Da, aisee, asante sana mwanangu. Maana aisee nilikuwa nafikiria hapa aisee. Eh, sasa wewe kama tulivyoongea, sasa utahamia lini?
Sasa mimi nitahamia kesho. Sawa mama nyumba.
Haya, sawa. Haya, kwa heri.
Sasa mama, oh, subiri bosi.
Shida iko wapi?
Vipi?
Eh?
Mapatano yuko hebu
Mapatano nimeshamalizana mama mwenye nyumba.
Baba. Baba kweli bwana.
Asante mama mwenye nyumba.
Haya karibu tena.
Nimeipenda dai, asante.
Asante sana mwanangu. Maana mwenzio nilikuwa nadaiwa kwenye kikundi laki hizo mbili mwanangu. Yaani kuniletea yule mtu mpaka nimefurahi nakwambia.
Sasa mama. Ndio umefurahi basi na mimi walau nifurahishe kiangalau kidogo basi mama. Unaona mazingira yenyewe tunavyoangalia sasa mama. Umeingia ndani umeingia umemalizana naye umo umo mamangu.
Walau
Sasa ndo nini sasa? Ndo biashara gani hiyo eti?
ndo nini sasa?
Yaani nipate lile fungu linalonipasa, eh?
Mimi mwenyewe hapa unavyoniona kukwambia kanipa laki mbili na kudanganya. Laki moja tu nikwambie hivyo hapo. Yaani hapa unavyoniona kesho unavyoona ndo naletea hela yangu. Umenielewa? Hapo usianze kutoka kama vile utakufa.
Sasa kwa hiyo kesho au?
Kesho hiyo vipi? Kesho hiyo vipi nakuuliza? Na wewe utafute kazi za kufanya. Sio kiasi kujitia dalali, dalali, dalali unapanga kila siku. Kututia kero hatutaki.
Aha, unaleta jeuri? Unijui kama mimi dalali, unaleta jeuri? Hey, sasa utaijua nguvu ya dalali. Utaijua nguvu ya dalali. Sio nguvu ya buku tu, utaijua nguvu ya dalali. Yaani wewe hii nyumba yako hii ndo unalinga kwa hiki kibanda hiki. Utajua nguvu ya dalali. Nakwambia utakuja kesho imeuza nyumba.